Wana wa Israeli walikwenda uhamishoni, na sababu ya kwenda uhamishoni ni Nabiullahi Yusuf, baada ya kutupwa kwenye kisima na ndugu zake, nduguze Yusuf, sawa, walimtupa kisimani, wasafiri wakaja wakamuokota, wakenda wakamuuza nchini Misri. Maisha ya kule yameelezwa katika surati Yusuf. Nabii Yusuf akaishi kama mtumwa, mara amekuwa bwana, kama mtu mkubwa kabisa. Baada ya kuwa mtu mkubwa katika nchi ya Misri, akaona njia sahihi ya kufanya ni kuwaleta familia yake yote, watuni biahlikum ajma'in, familia yote ya Nabiullahi Yaqub, watoto wake na wake zake wote wakahamia nchini Misri, kwa sababu Yusuf yuko katika neema na amewataka wazazi wake na ndugu zake waingie Misri. Udkhulu Misra insha Allahu aminin. Sawa, kwa hiyo wakaingia Misri, wakaishi pale, wakakaa miaka mingi, wamekaa katika hali nzuri, lakini baadaye kila muda walipokwenda wale wakaanza kudhoofika, wanaishi kama wageni. Wenyeji Makopti ambao wako pale, Makipti ambao wanaongozwa na mafarao, mpaka alipokuja Farao katika zama za, yani Firauna katika zama za Musa, yakatokea aliyotokea, akaanza kuwaua Bani Israili, yakawa yudhabihu abnaahum wa yastahyi nisaahum, anawachinja watoto wa kiume wao na anawabakisha watoto wa kike, kwa sababu ya ndoto tu aliyoota kwamba ufalme wake utakuja kuondoka kwa kupitia kijana katika wana wa Israeli. Aliambiwa, bwana wewe, huu ufalme wako utaondolewa huu, na atakayeuondoa ni mtoto katika wana wa Israeli. Aha, kama ndio hivyo basi ni kufyeka tu wana wa Israeli wote. Akizaliwa mtoto wa kiume achinje, mwaka huu, mwaka mwingine anaacha, mwaka huu, mpaka alipozaliwa Musa. Musa amezaliwa katika mwaka wa kuchinjwa. Kwa mambo yamekwenda namna hiyo mpaka Musa alipozaliwa akalelewa nyumbani kwa Firaun. Firaun ndo alimlea Musa. Analitaka Allah bwana huwezi kulizuia. Kamlea mwenyewe akakuwa. Akaondoka Musa kwa sura iliyoelezwa, maelezo yaliyotajwa katika suratul Qasas. Akaenda zake Madian, kadhalika katika Shuara. Akarudi. Akaja akiwa ni mtume sasa, akakuja kuwakomboa wana wa Israeli. Lakini hapo washapita watu mbalimbali, vizazi mbalimbali, wana wa Israeli wako matesoni, waondolewe sasa, warudishwe wapi? Kwenye ardhi yao. Ndio Musa pale alipowachukua wana wa Israeli akawavusha kwenye bahari. Maelezo ni mengi katika hayo. Yakatokea yaliyotokea. Musa akawaambia watu wake, ya qaumi dukhulul arda almuqaddasata allati kataba Allahu lakum wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Wakakataa wale jamaa. Sawa, wana wa Israeli walikataa. Allah akawapiga adhabu ya kutangatanga, wakawa wanatangatanga, yatihuna fil ard. Wakati ule wa kutangatanga 40 sana, miaka 40 wanatangatanga, hawajui ndio wapi. Ndipo alipofariki Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam. Nabii Harun alikuwa kishafariki kabla ya hapo, ki Musa alifariki katika wakati wa Tihi. Akaja nabii mwingine akiitwa Yusha, Joshua mwana wa Nun, ni mtume, alikuwa mtume wa Allah. Na huyu ndiye aliwachukua wana wa Israeli sasa kuwaingiza katika ardhi yao al-muqaddasa kwa kupigana. Walikataa kupigana wakiwa na Musa, lakini wakapigana akiwa na Joshua mpaka dakika za mwisho. Sasa jua litaka kuzama, ha? Mapambano yamekuwa ni makali na wale wana wa Israeli wanaelekea kwenye kushinda. Joshua mwana wa Nuni ambaye ni Nabiiullah alayhi salam akanyanyua mikono kumwomba Allah alizuie kwanza ili jua lisizame mpaka tumalize kazi yetu hii. Jua lilizuiwa siku hiyo, likanata pale pale, haliendi. Sema kuna sayansi jua sijui kuzunguka ardhi, siku hiyo hakuna mambo hayo. Aliyeumba mwenyewe kaamua libaki pale, basi likawa lawaka vile vile masaa, watu wanapigana mpaka wakaikomboa ardhi, wakaingia katika ardhi takatifu. Ile ardhi ni kwa ajili ya Watu watakatifu wanaofuata amri, kwa sababu Allah anasema walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihun. Kwa hakika tumeandika sisi katika Zaburi baada ya kumbukumbu la Taurati kwamba nchi hii itarithiwa na waja wangu wema, ndio watakokuwa wanaimiliki. Kwa hiyo walipokubali, Allah akawafungulia ardhi ile baada ya mapigano hayo. Sasa walipoingia katika ardhi ile takatifu, kwa kuwa wana wa Israeli wamegawanyika katika mafuko 12. Si watoto wa Nabiullah Yakubu 12. Sasa ule uzao wao, hawa watoto wa Yahudha, hawa watoto wa Lawi, hawa watoto wa Robin, hawa watoto wa Yusuf, hawa watoto wa Binyamin, vile vizazi wao 12, 12 asbata, yale mafuko 12. Kwa hiyo alichokifanya yeye Nabiullahi Yusha akaweka utawala wa wana wa Israeli pale kwa kuzingatia makudhat. Yani yeye ni nabii yuko, lakini katika kila koo akamweka kiongozi ndio kadhi wao. Mkizozana mtahukumiana kwa huyo, si fulani kakachukua ardhi yangu, si fulani kafanya, nendeni kwa huyo. Jambo likiwa kubwa mtalileta hapa. Ikawa wana Israeli wanaishi kwa amani na utulivu katika nchi ile kwenye kipindi cha Ahdul Qudat kama anavyokiita Ahdul Qudat. Wakaenda hivyo kwa amani kwa muda mrefu kabisa mpaka kilipokuja kipindi cha Nabiullahi Daud, kwa sababu kabla ya hapo wakaja wakavamiwa wana wa Israeli kwa sababu walikwenda kinyume, wakapigwa, wakatolewa katika ardhi yao, tabuti likapotea. Maana katika vitu muhimu walivyokuwa wanakuwa navyo wana wa Israeli ni lile sanduku ambalo sanduku la Musa, Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, tabuti ambayo ndani yake kuna baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhu almalaika. Sawa, sanduku lile pia lilichukuliwa, ndani yake kuna Taurati, likapotea lile, hawajui liko wapi, nani kalichukua, miaka mpaka alipokuja Nabiullahi Daudi. Sasa ndio ile wakapigana wale wana Israeli wakamwomba Allah, ib'ath lana malika nuqatil fi sabilillah, ya Allah tuletee mfalme, kwa sababu mfalme alikuwa ndo anaongoza vita. Tuletee mfalme sisi ambaye tutapigana vita nyuma yake katika sabilillah. Nyinyi mweza kupigana vita nyinyi? Nyinyi mkiandikishwa vita nyinyi si mtapigana alafu mtakataa nyinyi? Wama lana la nuqatila fi sabilillah qad ukhrijna min diyarina wa abnaina. Kwa nini tusipigane sisi tumetolewa kwenye, maana walitolewa wakachanguliwa kila mahali, wakapelekwa huko, wengine wakapelekwa huko, wakaenda wakauzwa utumwa huko Babylon huko miaka mingi. Sawa. Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia kwamba huyu Talut ndiye atakayekuwa mfalme wenu, muingie kwenye mapambano. Wakaanza kuleta ujeuri, anna yakunu lahu almulku alaina, huyu Talut vipi atakuwa mfalme kwetu sisi? Ufalme ataupata wapi? Baba yake alikuwa maana ni katika wana wa Israeli, lakini hatoki kwenye ukoo wa ufalme, kwa sababu katika Bani Israeli kuna ukoo wafalme watoka kwenye ukoo huo, sawa, na mitume watoka kwenye ukoo fulani. Huyu baba yake alikuwa ni Dabbagh, kazi yake ni kuambua, kuchuna nyama, kuchuna ngozi. Huyu atakuwaje mfalme sisi kwetu? Wakaanza kuleta upinzani. Ambia Allah amewachagulia huyo. Ndio wakaenda kwenye mapambano sasa. Mapambano hayo Daudi alikuwemo ndani, sawa. Daudi akamua Jalut, faatahu Allahu almulka walhikma. Allah subhanahu wa ta'ala akampa ufalme na akampa na utume, na ile tabuti lao likarejeshwa, wakawa nalo. Kwa hiyo ikaja zama za Daudi zikaisha, na Daudi yeye katika fadhila kubwa alizopewa, kwanza alikuwa ana sauti nzuri ya ajabu, lakini wa alanna lahu alhadid, tulimlainishia chuma. Hiki chuma kikishika chawa kama udongo mfinyanzi, anakifinyanga akitaka kutengeneza chungu, akitaka kutengeneza upanga, akitaka kutengeneza kanzu, kanzu ya chuma atengeneza, tengeneza kila kitu. Chuma kikishika tu kimelainika, kama vile udongo.
Ndio katika fadhila kubwa alizopewa Nabiullahi Daud alayhi salatu wassalam, akawa mfalme na akawa ni nabii, ambapo kwa mataifa mengi, kwa dini kama ya Manasara wanamzingatia Daudi ni mfalme tu na sio mtume, na ndio maana wamtukana Daudi kafanya hivi, Daudi kafanya vile. Ameisha alivyoishi, akaja mwanawe Suleiman. Suleiman akawa ni mfalme katika wale wafalme wakubwa wanne duniani. Alikuwa mfalme mkubwa kabisa, mfalme wa aina yake. Kwa hiyo akatawala alivyotawala kwa muda, ikawa ni ahadul muluki hiyo. Baada ya ahadul qudat ikaja ahadul muluk. Ile zama za Suleimani zilipoondoka, wakaigawa ile nchi yao al-ardhul muqaddasa, ikawa wengine kwa kaskazini, wengine kwa kusini. Nimewasahau majina yao, lakini mmoja katika watoto wa Suleiman alikuwa yuko huku upande wa kusini, mwenzake mwingine kwa kaskazini. Mmoja akaanza kukiuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa wanaabudu mizimu. Mtoto wa Suleiman. Allah subhanahu wa ta'ala akawasaliti, akaja kiumbe mmoja akiitwa Bukhtu Nassar, ndio akaingia katika miji yao akawasambaratisha, vunja vunja kila kitu, akawachukua wakapelekwa utumwa wana wa Israeli, wakatawanyika dunia nzima, wajulikani wako wapi. Ardhi yao ikachukuliwa na Waroman, ikatawaliwa, wana wa Israeli wamepotea. Sasa hapa ndo kwenye mahali ushahidi, ikawa Taurati pia hawaijui iko wapi. Baada ya miaka 800, baada ya karne 8, kikaja kiumbe kimoja kikiitwa Ezra. Akafuatilia mafunzo ya Nabiullahi Musa kwenye Taurati, aenda huku kwenye makabila haya, hata kwenye hiyo Biblia yao huko ameeleza maelezo hayo. Kafuatilia kwa huyu, kafuatilia kwa yule, akakusanya. Baada ya miaka 800 kisha akawaambia, akawaita watu kama njooni niwasomee Taurati ya Musa. Watu wakakusanyika, akawaambia hii ni Taurati ya Musa, akawa anawasomea. Akasema hii ndio Taurati, na wale wakamwamini na wakasema huyu ni mwana wa Mungu, kaletwa na Mungu huyu. Haya, baada ya miaka 800 wewe Ezra, hiyo Taurati ya Musa umeitoa wapi? Waqalat alyahudu Uzair ibn Allah, ndio wakasema wale Mayahudi, huyu Uzairi huyu ni mwana wa Mungu, huyu katumwa na Mungu, mwana wa Mungu. Sawa, huyu katumwa na Mungu, huyu katuletea mambo hapa makubwa, sisi hatukujui Taurati ilikuwa iko wapi, leo katuletea. Lakini vizazi vyote vilivyoishi baada ya hapa, ile ahadi tashtiti na watu kuchanguliwa, wajulikane wako wapi, wamesambaratishwa. Akaja kaibuka bwana huyu Ezra. Sawa. Na baada ya hapo pakaja kipindi kadhaa, mara kaletwa Isa mwana wa Maryam, akhiru nabii min bani Israila, mtume wa mwisho kabisa katika wana wa Israeli. Pamoja kina Zakaria walitangulia na mwanawe Yahya, kisha kuna Isa katika wakati wake. Lakini mtume aliyepewa kitabu sasa kwa ajili ya kuitimiza Taurati akaletwa Nabiullah, thumma waqaffaina ala atharihim biIsa ibn Maryam wa atainahu al-injil, kisha tukafuatishia katika athari yao, tukamleta tukamfuatishia Isa mwana wa Maryam, tukampa Injili. Haya, Injili hii Isa kapewa Injili, Isa aje walinganie watu wake. Mara watu wamegeuka baada ya miaka 300 ikaja fikra ya kwamba Isa naye ni Mungu. Hii fikra ilikuja baada ya miaka 300. Mtu tu kaamua kubuni fikra ya uungu wa Isa, ilikuja baada ya miaka 300, baada ya yeye kuwa hayuko, baada ya kuondolewa hapa ulimwenguni. Fikra hii ikaletwa, lakini kwanza ilianza kidogo kidogo. Kuna waliodai ya kwamba Isa mwana wa Maryam ni Mungu mtu. Mungu mtu maana yake nini? Yaani dhahiri yake ukimuona ni mtu, lakini undani wake hasa ni Mungu. Kwa hiyo ni Mungu aliyekuja katika sura ya mtu, Mungu mtu. Wengine wakasema hapana, sio Mungu mtu, Wakati mwingine awa Mungu, wakati mwingine mtu. Sawa, mzozo ukapita mkubwa mkubwa mno, wakauana, wengine wakafungwa jela, kanisa likagawika, mikutano mikubwa mikubwa ikafanywa ya usuluhishi, lakini ikashindikana. Akajitokeza baadhi ya makanisa yakawa yako dhidi, na watu wakawa wana kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakajitenga, walikuwa Iskandaria na Uhabeshi, Abisinia, wakawa kwa kivyao, na wale waliokuwepo kwa Roma wako kivyao, kwa tofauti, hawaingiliani katika mambo kwa sababu tu ya fikra hizo. Lakini fikra ile ikawa inatatawar kila siku, na wengine wakapinga kabisa, na yule alipinga kabisa akauawa. Vipi Isa mwana wa Maryam awe ni Mungu na amezaliwa na mwanadamu mwanamke Maryam? Hawezi kuwa Mungu. Maryam hawezi kuwa mama wa Mungu. Kwisha, akauawa. Kwa ni fikra zikaongezwa zikaongezwa zikapandikizwa zikapandikizwa zikakuwa, wakadai kwamba naye Isa naye ni mwana wa Mungu. Lakini nao Mayahudi wanamtukana Isa mwana wa Maryam, hawamtambui, hawamtambui kabisa, na uadui wao baina yao ni mkubwa. Faaghraina bainahum aladawata walbaghdha ila yaumi alqiyama wa sawfa yunabbi'uhum Allahu bima kanu yasna'un. Sawa. Kwa hiyo wote hawa Mtume swalla sallam anawaelezea watakuja siku ya Kiyama, wataambiwa nendeni kwa yule mnayemwabudu, kila mmoja aende akifuate kile anachokiabudu. Siku ya Kiyama ataadhini, atatangaza mwenye kutangaza, liyattabi kullu ummatin ma kanat ta'bud, kila umma ufuate kile ulichokuwa unakiabudu. Fala yabqa ahadun kana ya'budu ghayra Allahi min al-asnami wal-ansab illa yatasaqatuna fi an-nar, hatabakia yoyote aliyekuwa anamwabudu mwingine asiyekuwa Allah, yawe ni masanamu au ni mizimu, isipokuwa wataanguka katika moto. Hatta idha lam yabqa illa man kana ya'budu Allah min barrin wa fajirin wa ghubbari ahli alkitab, mpaka itakuwa hatabakia yoyote katika uwanja huo isipokuwa watabakia wale waliomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wema na waovu. Kuna Waislamu wema na kuna Waislamu waovu, wale watabaki. Hao wengine wote wataporomoka kwenda motoni, waliokuwa wakiabudu mizimu na kuabudu masanamu. Na mabaki ya ahlul kitab, ghubbar ahlul kitab ni mabaki, bakaya ahlul kitab watabakia pale. Nyinyi wengine wataambiwa, jamani, kila mtu akifuate kile kitu alichokuwa na kiabudu. Si ulikuwa na mzimu wako, una kibanda chako kilishaunga, sio? Sijui unaabudu, una kitu cha kuabudu, utakwenda na utakwenda kuingia katika moto. Watakaobakia pale ni wale Waislamu waliokuwa wanamwabudu Allah peke yake, wema na waovu, wema wao na waovu wao wako pale na mizigo yao ya madhambi, walikuwa waovu na wema na wema wao. Lakini watabakia pia mabaki ya ahlul kitab, watakuwepo pale bakaya ahlul kitab. Fayud'a alyahud, wataitwa mayahudi. Fayuqalu lahum, wataambiwa, wataulizwa, ma kuntum ta'budun, haya nyinyi mayahudi mlikuwa nyinyi mnaabudu nini? Qalu kunna na'budu Uzaira, watasema sisi tulikuwa tunamwabudu Uzaira ibn Allah. Kunna na'budu Uzairan ibn Allah, tulikuwa tunamwabudu Uzair mwana wa Mungu. Fayuqalu kadhabtum, wataambiwa mmesema uongo. Ma mattakhadha Allahu min sahibatin wala walad, Allah hakujifanyia mke wala mtoto. Huyo mwana wa Mungu nyinyi mmemtoa. Famadha tabghun, mwataka nini nyinyi sasa hapa? Qalu atishna, watasema sisi tunasikia kiu, ya rabbana fasqina, tuna kiu we Mola wetu, tupe maji. Fayusharu ilaihim, watapewa ishara wao, ala taridun, je hamwendi kunywa maji? Nendeni kule. Fayuhsharuna ila an-nar kaannaha Sarabun yahtimu ba'daha ba'dha fayatasaqatuna fi an-nar. Hebu nendeni kule mkanywe maji kule. Sasa wakiondoka wakienda kule wataswagwa kana kwamba ni mangati, sawa, yanapandana yanagongana baadhi yake kwenye baadhi nyingine, pelekwa huko, peleka huko, kisha wataanguka katika moto. Kisha wataitwa manasara na wao wataulizwa, ma kuntum ta'budun, nyinyi mlikuwa mnaabudu nini? Qalu kunna na'budu al-masih ibn Allah, sisi tulikuwa tunamwabudu Kristo mwana wa Mungu. Ndio huyo alikuwa mwabudu Kristo mwana wa Mungu. Ataambiwa mmesema uongo, kadhabtum mattakhadha Allahu min sahibatin wala walad, Allah hakujifanyia mke wala mtoto, hakuwa na mke wala hakuwa na mtoto. Na mwataka nini? Tuna kiu, ewe Mola wetu tupe maji. Wataambiwa kama walivyoambiwa wale Mayahudi, na watakwenda katika naru jahannam. Alhadith akhrajahu al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima, katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Kwa hiyo na wao watakwenda kudai siku ya kiyama kwamba walikuwa wanamwabudu Uzair, watakosa haya, watadai kwamba sisi tulikuwa tumwabudu Uzair mwana wa Mungu, sisi tulikuwa tumwabudu Kristo mwana wa Mungu, kwa jina la Kristo. Mtakwenda kuangamia hawa kwa sababu hiyo. Lakini wale watu wa mwanzo katika wana wa Israeli, katika wafuasi wa Isa, kina Petro, wale walikuwa ni watu wa kweli, wale walikuwa ni wanafunzi wa kweli wa Isa mwana wa Maryam. Wao wanawatukuza mtakatifu Petro. Msije mkaona kwamba ile Petro ni kafiri. Wale ni Waislamu, wale walikuwa ni wale wanafunzi 12 wa Isa mwana wa Maryam, watu bora kabisa, alhawariyun. Wale ndio hawariyu Isa, walikuwa wamesimama sawa sawa katika dini ya Isa mwana wa Maryam mpaka alipokuja Paulo. Paulo ndo karibu mambo. Bolis au Sauli, aitwa Sauli yule jina lake, si ndio hivyo? Lakini katika wanafunzi 12 wa Isa mwana wa Maryam, wale ni watu sawa sawa, na Qur'ani imewasifu. Kadhalika waliofuata baadaye, baada ya hapo dini ikaanza kuharibiwa kwa kuingiza utatu mtakatifu kama wanavyouita. Na Mayahudi nao walishaharibu dini yao kitambo, ikawa sasa kazi yao kubwa wataka kuharibu dini nyingine, tukose sote. Kwa hiyo wakauchezea unaswara sana kwa kupitia Paulo na wengine. Wamejaribu kutaka kuuharibu Uislamu, lakini ikawa ngumu. Hawawezi kuibadilisha Qur'ani wala hawawezi kubadilisha Sunna. Lakini msiposoma dini wataweza kupata nafasi hiyo. Lengo lao kubwa kabisa Mayahudi na Manasara ni kuwatoa watu katika dini yao tuwe sawa. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Wanatamani lau na nyinyi mngekufuru kama wao walivyokufuru, ili muwe sawa sawa, kwa sababu dini yao wao tayari washaikosa, imeharibika. Mambo yao hayako tena katika mpangilio, ni upagani umeingia katika dini, sio dini tena, si mafunzo tena mitume, majina tu. Nasallallahu alafia wassalam. Kwa hiyo mambo haya ya kudai kuna utatu au kuna mwingine Mungu au Mungu aifanyia mwana, yudhahiuna qawla alladhina kafaru min qabl, yudhahiuna qawla alladhina kafaru min qabl, inafanana na kauli za wale waliokufuru waliokuwa kabla yao. Kibaya zaidi anasema Allah, tunaendelea, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, wamewafanya makuhani wao, ahbarahum, yani wale wanawazuoni wao, wale makuhani wao, wa ruhbanahum, na wamonaki wao, wale wamonaki wale watawa wale, wamewafanya arbaban min dunillah, wamewafanya wao kuwa ni miungu kinyume cha Allah. Shida imekuja hapo pia, wamewafanya wale makuhani wale wanawazuoni wa Kiyahudi wale, kwa sababu katika kazi kubwa walikuwa ni makuhani pia, kipiga maramli, wakitabiri mambo, kazi yao utabiri, yani maono. Tumeletwa maono kwamba kutakuwa jambo hivi, wanawadanganya yani, uchawi tu. Kina TB Joshua uchawi kweli kweli. Mpaka juzi hapa BBC sio watu wa documentary inaonyesha kwamba alikuwa ni mtu fedhuli kweli kweli, kumbe yule wa Nigeria. Mambo mengi ya ajabu, lakini uchawi ndio una nafasi.
Usanii uko mwingi na watu wanadanganywa. Sasa wamewafanya wale makuhani wao wale, yani wale wanawazuoni wale makuhani wao, kazi yao kutabiri mambo, na watawa wao kuwa ni waungu kinyume cha Allah. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah. Haya, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuulizwa, sasa hawa kwa nini wamefanya vipi kuwa ni miungu? Mbona hawa hawaabudu hawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aliyoyasema, kwani hawa hawajahalalisha ya haramu alafu wao wakawatii? Hawajawahalalishia yaliyokuwa haramu na wakawaharamishia yaliyokuwa halali? Akasema ndiyo. Akasema basi hiyo ndio nini yao, huo ndio uungu huo waliofanya huo. Sawa. Kwa hiyo wanawahalalishia mambo ya haramu kwa sababu wao wanafuata, wanaangalia wafuasi wao wanasema nini, wataka nini, basi watafanya kile. Jambo hili lilikuwa limesemwa hivi kwenye Taurati, wao wanalipinga. Hili limehalalishwa, wanaliharamisha. Limeharamishwa, wanalihalalisha. Na mfano tunaishi nao mpaka hivi sasa. Leo inawezekana vipi kwa viongozi wakubwa kabisa wa kanisa wahalalishe ushoga na waitambue ndoa ya jinsia zenye kufanana, kwamba mwanamume aweza kumuoa mwanamume mwenzake, na wao wako tayari kuiridhia ndoa hiyo? Ni dini ya nani? Nabii gani? Ni Taurati au ni Injili? Hakuna kwenye Taurati wala katika Injili. Lakini ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah. Na kuna watu wanatetea bwana, wajua sasa huwezi kuwatenga. Yeye amezungumza kwamba wasitengwe. Shekhe, wasitengwe vipi? Mwanamume atamuoa vipi mwanamume mwenzake? Au mwanamke akamuoa mwanamke mwenzake, inakuwaje hii? Wasitengwe vipi? Kwa huruma ipi? Ndio maana sasa tusikia mtu ipadre kubwa la msalaba hapa, kumbe mke wa mtu ana mumewe kwa nyumbani. Huyu si kiongozi wa kanisa huyu? Ana mumewe huyu na ni mwanamume. Viongozi wakubwa, wanasiasa, watu mashuhuri washaingia kwenye jambo hili kwa sababu kanisa na viongozi wao wamehalalishia. Ilitokea hapo Amerika hivi karibuni, kuna waziri anakwenda kuapishwa, amekwenda kwenye kuapishwa kuna na mume wake. Yeye ni mwanamume lakini kuna mumewe. Haya mambo jambo kama hili bado tutafute kwamba walikuwa wakihalalisha wakiwaabudu vipi vile. Ndio hivi, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah. Mume ana mumewe, lakini kahalalishwa na nani? Na baba askofu. Sasa hii dini ya vipi? Na kuupinga kwamba Uislamu, alafu wanatumia uchawi mwingi sana katika mambo yao. Miracle, miracle, uchawi mtupu, fanya uchawi kweli kweli. Alafu wao wanasema Uislamu bwana dini ya majini. Hakuna dini zinazotumia uchawi kama Mayahudi na Manasara. Ni mabingwa katika jambo hilo, wachawi. Allahu almusta'an. Kwa hiyo Allah amewakashifu sana kwenye Qur'an, na hii tabia walianza siku nyingi, wajaanza leo kubadilisha badilisha, yuharifuna alkalima an mawadhi. Hii ndio tabia yao. Yale ya Mungu yote wanayabadilisha, wanaweka binadamu. Kwa hiyo mpaka mafunzo ya dini yameingiliwa na upagani. Kuna mambo mengi hayako katika mafunzo ya dini, ni mambo ya kipagani, wao wameingiza katika dini. Na wataka na sisi Waislamu nasi twende na mwenendo huo huo, na baadhi ya Waislamu wanaiga katika hayo. Utakuta Muislamu amesimama mbele za watu, asalamu alaikum ndugu zangu Waislamu, tumsifuni Yesu Kristo. Leo una nini wewe? Bwana Yesu asifiwe. Kwani hawa wana salamu? Hata Lowassa aliwahi kuwatayariza na yule jenerali ulimwengu pia. Manake jenerali ulimwengu pia aliyazungumza maneno. Hawa hawana salamu. Waislamu ndio wenye salamu. Nyinyi mwajigagamiza gagamiza kujiingiza kwenye mambo yasiyowahusu.
Haya, tuambieni kwenye Biblia watu wasalimiana vipi? Lakini ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah, wamewafanya wale watawa wao, makuhani wao. Ahbari ni wale wanawazuoni wa Kiyahudi, wale makuhani wale, wa ruhbanahum, na watawa wao wale wenye kufanya ibada katika manasara. Mayahudi wanasifika kuwa wana elimu sana katika mambo ya dini yao, ni wanawazuoni, lakini hakuna wanaofuata hawa ya nafsi kama wao. Ndio maana wakaitwa al-maghdub alaihim. Alafu ruhban ni wale watawa wa kinasara ambao ni wajinga sana katika dini yao, wana mapenzi na dini lakini wajinga kwa dini yao hawaijui. Sawa, wamewafanya kuwa ni waungu kinyume na Allah. Walmasih ibn Maryam, na pia wamemfanya Masihi mwana wa Maryam kuwa ni Mungu. Wama umiru illa liyabudu ilahan wahida, na hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu muabudiwa mmoja tu. La ilaha illa hu, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki ila yeye. Subhanahu amma yushrikun. Ninamtakasa yeye, ninamtakasa kumtakasa yule au na kile ambacho wanamshirikisha nacho. Ninamtakasa yeye Allah. Subhana pale ni masdar ambayo fiili yake pale ni mahdhuf, ay usabbihu subhana, ni ismu masdar, ile ismu masdar. Kwa ninamtakasa kumtakasa yeye na kile ambacho wanamshirikisha nacho Allah subhanahu wa ta'ala. Na yoyote atakayesema kuwa Masihi ni ibnullah, huyo ni kafir, si Muislamu, na wala hawezi kuwa katika usawa, huyo ni kafiri. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasih ibn Maryam, na nyinginezo katika aya zilizokuja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hizi mbili kwa leo zitatosheleza, kwa sababu tumetoa maelezo ya ufupi kuhusu wana wa Israeli. Yako mengi, ni marefu na historia yao ni ndefu, lakini tumejaribu kufupisha ili tupate ile sura tu ya hawa wana Israeli wakoje, na Ezra katokea wapi. Ezra ndo huyo bwana Uzair au Ezra. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta. Tumemaliza jamani.